Tunawalaumu wenzetu vyama vya kidini SUPKEM, CIPK na wengineo walioalikwa na benki hiyo iftar kama njia moja ya kuhongwa wanyamaze, na wakakubali kwenda kula iftar ya DTB.
Vyama gani vilikuwa?
Ukila mpaka uogope. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sisi ni viongozi wa dini chini ya KEMNAC, yani Kenya Muslim National Advisory Council, Baraza Kuu la Kitaifa la Washauri kwa Waislamu Kenya. Tumekusanyika hapa kwa lengo la kuendeleza utetezi wa dhulma aliofanyiwa Mama Nuru Jeizan pamoja na marehemu Anwar Bayusuf. Kila mmoja amedhulumiwa kivyake. Mama Nuru Jeizan amedhulumiwa kwa kuchukuliwa magari manne na kutaka kuuzwa nyumba yake hivi sasa kwa deni la uongo. Na Anwar Bayusuf amedhulumiwa kwa kusingiziwa kwamba mwaka mmoja baada ya kufa alijitoa kabrini mwenyewe akaenda bank akachukua loni ya milioni 174. Mahakama imetaka CEO wa DTB aliyedai kwamba kuna email ilikuwa imetumwa na marehemu ya kuomba pesa hizo, mara akasema hakuna mkataba, it was a verbal transaction, ni mkopo ulitolewa bila maandishi. Mara kuna maandishi. Sasa ametatiza mahakama CEO wa DTB, na mahakama yafanya kazi nzuri, na tuwepongeza mahakama kwa sababu mahakama yafanya kazi nzuri. Tupongeza majaji wa kesi hii, prosecutor na wote katika mahakama tunawapongeza kwa kazi nzuri. Sasa ameitishwa CEO wa DTB apeleke hiyo email au hiyo mikataba, ni wale ofisa ambaye alidili naye kusaini hiyo mikataba, lakini kila kesi ikifika tarehe yake hawapeleki mkataba wala email. Sema kuwa ni kiriba goji goji kirba, wazunguka tu pale pale banka ya DTB, na haina ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba marehemu alituma email wala aliandika mkataba wa kuchukua loni mpya ya milioni 174. Kwa hivyo tuko hapa sisi leo twaiomba serikali, CEO wa DTB na kila alohusika wakamatwe na kutiwa ndani. Ndilo ombi letu kubwa la leo. Kwa nini huyu mwivi hakamatwi? Manake ni wazi kwamba hana evidence yoyote. Kwa nini hakamatwi? Twaiomba serikali na mkuu wa polisi haswa, huyu akamatwe, atiwe ndani, na huyo Mama Jeizan arudishiwe mali yake, mamilioni ya pesa ambayo benki hiyo imeyazuia kinyume na sheria. Tunalaani vikali kitendo hicho cha DTB, na KEMNAC haitasita kutoa sauti yake mpaka haki ipatikane inshallah. Hilo la kwanza. La pili, tunawalaumu wenzetu vyama vya kidini SUPKEM, CIPK na wengineo walioalikwa na benki hiyo iftar Kama njia moja ya kuhongwa wanyamaze, na wakakubali kwenda kula iftara DTB. This was a very big mistake. It is ridiculous. How can you attend such a meeting in Ramadan while you know clearly that the bank has a case with a widow? A case which is very clear, known by everybody. Hii ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana. Tunalaani vikali kitendo cha viongozi wa dini hawa waliokubali kwenda kula iftari. Kwanza, utakulaje iftari ya bank ambao si ya Kiislamu na hao wategemea riba? Benki zote ambazo haziende kwa misingi ya Kiislamu zategemea riba. Mikopo iliyokopwa kwa wingi wakalipa kwa riba, ile riba ndio yao, ile pesa mteja inarudishwa. Kwa hivyo wakinunua iftar ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, benki ambazo haziendi kwa msingi ya Kiislamu wanatumia pesa zao ambazo ni riba. Itakuwaje wewe shekhe mzima ukakae wamimina maina kwa kuchoma wa pesa za riba, wakati huo huo pia benki hiyo imemdhulumu mjane mamilioni ya pesa, kesi iko kotini? Mungelikataa nyinyi iftari hiyo kuonesha umoja kwamba nyinyi ni madhalimu, hautaki iftari yenu mpaka msimamishe haki ya Mama Noor Jeizan. Mungefanya hivyo kama viongozi wa Kiislamu. Mmetuvua nguo, mmetuaibisha vibaya, mmetuacha na butwaa kubwa sana. Lakini tunajua ni kawaida yenu, mkiona senti mahali na mlo mwasahau sheria ya Kiislamu. It's very normal. We know you, me, I know you very well. Na tulikosana kwa mambo haya, mimi nikatoka huko. Leo ni miaka 20 natoka na nimeendelea vizuri, alhamdulillah, bila nyinyi. Kwa hivyo tunawaonya nyinyi viongozi wengine, afadhali mnyamaze kimya kama hamtaki kumtetea kuliko nyinyi kuchukua pesa kule kwa bank na kwenda kula chakula chao, na mwajua ile benki imemdhulumu wa Muislamu. Uislamu umetupa amri kwamba mnusuru ndugu yako Muislamu akiwa dhalim au madhulumu. Mwisho kabisa, tunamwomba Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto kuingilia kati kwa kesi hii. Hasa wewe Raila, wewe wapenda haki, twaomba ushirikiane na KEMNAC, Mheshimiwa Raila Odinga. Na naongea upande mwingine kama senior religious leader wa ODM. Wewe mzee wapenda haki Raila, na uko kwenye serikali hivi sasa, twakuomba kama viongozi wa dini sisi hapa, ungana na William Ruto, mwingilie hii kesi, umama apate haki yake, anadhulumiwa for nothing. Wa hadha, assalamu alaikum.